Kokula achagui hata shemeji yake, ye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, yani kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Ooh,
Swala gani hilo shoga yangu?
Yaani lile jambo ambalo mimi nilikuwa namuomba Mungu usiku kucha na mchana. Sasa hivi kuna sehemu nilienda. Umeona? Katika hali ya kuhangaika hangaika we. Kuna mganga kanisaidia, nimepata bwana.
Hongera sana shoga yangu.
Kwa hiyo Mungu akisaidia, kesho nitamleta shemeji yako apate kukufahamu.
Sawa shoga yangu, haina shida, we mlete tu shemeji yangu nimuone.
Nataka nikutambulishe shemeji yako na wewe upate kumjua. Si unajua wanaume walivyo na tamaa, nisipokutambulisha wewe akikuona na ulivyo mzuri hivyo,
Ndugu yangu, hivi nilivyonyata hivi kweli anitamani mimi nilivyochoka, nimetoka kujifungua juzi tu. Hata usijali shoga yangu, sawa?
wa kuchakaa utakuwa wewe. Yaani ndo kwanza utafikiri mwezi mpevu.
Fundi umeme.
Hello madam.
Yes, hello.
Nimefanikiwa kukutana na Mabuti.
Okay.
Amefanikiwa kutoroka.
Wow.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe nipo naye hapa.
Mhm.
Nilichokiona kwa mpaka sasa hivi tutoke kwenye hiki kijiji, sababu huyu ameshafahamika. Kwa hiyo nikikutwa nipo naye kinaweza kutokea chochote. Sasa hatuna budi kurudi huko mjini tuweze kutafuta kijiji chingine cha kwenda.
Aha.
Yeah.
Okay, safi. Ni vizuri pia.
Okay.
Wengine wanapotea, wengine wanakufa. Fundi, fundi, ajui wapi alikosea, ona sasa najuta. Fundi, fundi.
Mama, mbona unang'aza ng'aza yani kama unaangalia angalia hivi?
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mama hicho unachotaka kuniambia mwanao?
Uwe makini na mkeo. Maana jana nimemkuta na kijana mmoja amekaa naye hapo mlangoni.
Ina maana mama, mke wangu mimi ameshaanza kama vile kunitea janja janja, si ndio? Ameshaanza kunisaliti mimi. Huyo kijana yukoje? Handsome boy kama mimi?
Huyo kijana alikuwa mweusi mweusi, ana videvu videvu hivi. Alivaa beli jeusi.
Nikwambie mama, kwa sababu sisi wanaume tunaposalitiwa na wake zetu lazima tujiulize tatizo ni nini. Sina mabling bling, sina mvuto anaotaka yeye, kwa sababu kama makoti napiga mabling bling. Tena nafunga kwenye kifungo hadi cha roho. Mabling bling nayo. Mengine hapo kwenye kabati nimeshindwa kuyatoa.
Mimi nimekwambia tu. Ule mkaukau wao nilivyokuta amekaa, sina uhakika nao. Ila nimekwambia ili umchunguze upate uhakika kwamba je, hicho kitu cha kweli au la.
Sawa.
Ndio hivyo. Mimi natoka zangu.
Haina shida mama, kumbe tunatembea na watu ambao yani wanatembea na umeme alafu kwao wamekosa luku. Oya we.
Mjomba, kama tulivyoongea awali, nilikwambia kwa nitaongea na rafiki yangu wa kule Kisaki.
Naam mjomba. Ndio. Ndio.
Na niliongea naye rafiki yangu, ila ukweli katupatia binti, na binti hiyo ni mdogo wake, anaitwa Feti au Fatuma. Ila binti huyo amefanana kama Maina. Nadhani mjomba ukimpata tatizo lako toka limeisha. Ndio ipata furaha kama ile ya mara kwanza.
Ah, mjomba, huyo binti kama namfahamu. Wakati tumeelekea Kisaki, kiukweli tulikutana naye uso kwa uso. Na hata shemeji kudondoka kwake kulisababishwa na mshtuko baada ya kumuona huyo binti. Hata yeye alifikiria kwamba ni mdogo wake Maina.
Mjomba, toa hofu kuhusu hilo. Yule binti namfahamu mimi kitambo, na yule bwana ni rafiki yangu tangu muda. Kwa hiyo kuhusu yule binti toa shaka, si Maina. Sawa? Sasa mjomba, mimi naona bora hapa tufanyike haraka haraka, Jumapili tukaoe.
Jumapili hii.
Ndio.
Sasa mjomba, natamani kama Jumapili ingekuwa kesho yani.
Da.
Mimi mwenyewe nimeshukuru, nafurahi sana. Maana nilihisi kama napata aibu kwa majirani, shughuli ishafika, afu bi harusi mwenyewe ndo kapata hivyo matatizo. Basi mimi nimefurahi, nitaalika tena watu jamani, shughuli itakuwa pambe jamani.
Shani, kiukweli kabisa umenikwaza tena umenikwaza sana mimi jana usiku. Nakupigia simu, nakupigia simu, simu inaita we, inaita we. Yaani ilikuwa kasoro kuchemshia chai tu na simu haikupokelewa.
Chumvi nyingi. Wewe si unajua mimi nina mume. Yaani jana nimeshindwa kupokea simu sababu nilikuwa na mume wangu.
Hata kama wewe kuolewa kwako mimi haijalishi. Ninachokiangalia mimi kwamba wewe ni ex wangu na hatujaachana kwa matusi. Uliniambia tunakwenda naenda kwa shangazi kutembea, nikasema sawa, ndo tulipokuja kuachana. Lakini bado nakupenda. Tena nakupenda sana na nilikuwa na dream ya kukuoa wewe.
Chumvi nyingi. Unajua hata nimejikaza kuja hapa. Yaani sio sehemu salama kabisa, mume wangu anaweza katokea muda wote ule.
Wewe sikiza nikwambie kitu bwana. Mume atakuaga shamba kama huku, mume magumegume hayo. Wanaume ni sisi mahandsome boy, wenye vitambi sio vya mchongo, vitambi vya bia hivi. Unaelewa vizuri? Sura yenyewe imefanana na Ivan, Vivan boy, unajua hilo swala. Mimi ni handsome kuliko hata wewe mumeo pengine. Sijawahi kumuona lakini najua hawezi kunizidi kwa uzuri mimi. Ushaelewa? Sasa wewe unakoje kwaje mpaka unashindwa kupokea simu yangu? Ah basi ungekata kidogo mwi afu ukitoa message, baby, lala usiku mwema niko na mume wangu kidogo ningelizika na message yako. Ukutuma message au hujapiga simu. Unafikiri mimi nitakuchukuliaje wewe?
Lakini chumvi nyingi, mimi nimeolewa, lakini nimepata matatizo.
Matatizo yapi?
Yaani chumvi nyingi, nilipata ujauzito. Lakini katika ule ujauzito, siku na siku nikajifungua. Kwa bahati nzuri nikajifungulia nyumbani. Nikapoteza kumbukumbu. Tangia nipoteze kumbukumbu nilivyoamka, mwanangu simuoni, sijajua ni jinsia gani, wa kike, wa kiume, mweusi, mweupe. Yaani ninavyokuambia hapa sijamuona mwanangu hata chembe.
Ah! Kumbe ushazaa. Yaani watu jamani watu wacheleweshi. Ah, Shani watu wacheleweshi. Wewe bwana mkubwa unaonekana mpasua mbao au mkata mkaa mwenye miguvu yake. Ushaelewa vizuri? Yaani wewe haraka haraka mpaka ushapata ujauzito, ushajifungua kabisa na mtoto mwenyewe. Ndio maana kifuani upo kama ndala sasa hivi, sio zile nilizozizoea. Kwa hiyo mtoto wako amepotea katika mazingira ya ajabu ajabu. Yaani ulipojifungua, ulijifungulia uani, alafu baada ya kujifungulia uani mtoto ghafla tu hujamuona ulipozinduka, yaani ukabaki peke yako, si ndio?
Mtoto alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Hey. Ah, jamani kijiji kina uchawi hiki. Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Ah, kwa vyovyote vile hapo kutakuwa kuna uchawi ndani yake. Kwa sababu hata mama yako mkwe yule niliyemuona pale jana, nikiangalia sura yake naona kabisa huyu ni mwanga huyu. Kwa sababu mimi nina madudu kichwani. Yaani nina mizimu ya kwetu. Kuna kinyankela, kuna bidua bidua, kuna jini simba, jini miungurumo, jini mibange, naye kichwani kwangu. Kwa hiyo nilijaribu kumwangalia nikasema yule atakuwa mwanga. Pengine sasa amemtoa kafara mtoto wako. Yaani mimi nilivyomuona tu jana nikasema huyu katoka kafara mtu. Ushaelewa vizuri? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Bado nakuhitaji na sipendi wala sitaki kesha kishakuta nisikie jamani Shani katolewa kafara na mkwewe. Nataka nikuchukue turudi Dar es Salaam. Mimi na wewe. Tukifika kule tuishi kama mke na mume. Ikiwezekana nikutolee barua. Nikuoe vizuri tu tuangalie maisha mengine, kwa sababu mke wangu mimi nishaachana naye sasa hivi jumba lile limebaki peke yake, naishi mimi kama mimi tu. Kwa hiyo naomba tukaishi pamoja, tutokane na maisha haya ya kijijini. Utakuja kufa wewe.
Yaani chumvi nyingi. Kwa hilo tu wala sitaki kuchelewa.
Yaani niko tayari muda wote na saa yoyote ile.
Kuna mbabu mmoja hivi umenifadhili hapa kijijini, yani kwamba naishi kwa huyo mbabu. Ushaelewa? Kwa hiyo basi nataka nikajaribu kumwambia babu wewe, mimi nataka niondoke. Kwa hiyo atanipa pesa kidogo za alidandas ya kazi yangu. Kwa hiyo akishanipa ndo nitakwambia sasa, mama mtu, jiandae andae, chukua fuko lako la lambo tuondoke mjini. Kwa hiyo simu itaita jioni ya leo, simu itaita.
Basi usichelewe. Yaani mimi hapa ninapofika nyumbani naenda kuandaa kila kitu, nasubiria simu yako tu yani.
Kuwa tayari. Yaani wewe weka mazingira yako yote yakiwa tayari. Sawa? Inawezekana hata kesho, kesho kutwa.
Kweli eh? Basi mimi nakungoja eh.
Subiri basi.
Ah, wewe mume wangu.
Moyo wako nini bwana?
Haya, basi fanya hivyo sawa?
Okay. Kushne. Ni mwongo. Tena majini mimi jini litoke wapi mimi? Huyo jini hana akili anifuate mimi ameingia kichwani eti oh kuona majini utakuwa mganga. Jini huyo atakuwa mweu huyo. Atoke huko mwenyewe huko kusi na kaskazini, sijui kusi na kaskazini, anamtafuta nataka niingie kwenye kichwa cha chumvi nyingi. Alafu mtu siku awe anaweza kuona majini au wachawi au aje kwa mganga aegue watu. Nikiegua mademu wote wangu.
Mume wangu. Kwa siku hizi mume wangu umekuwa handsome.
We. Hivi mimi na ule zungu ule nani nzuri sana?
Ah, we mume wangu, nani anayekupata hapa kijijini?
Tumebishana, nikamwambia zungu mimi hapa sijasuka, sijavaa mapul. Nikivaa alafu ndo nikufanyie hivi.
Ah, mume wangu wewe.
Ah we utoboi.
Achana naye. Sasa mume wangu, mimi nina jambo zuri kweli nataka nikueleze.
Ndio.
Mume wangu, nilikuwa naomba niende mjini kwa mama mdogo nikapumzika walau hata kidogo. Maana si unajua mume wangu tangia ile jambo litokee hapa. Yaani nakuwa na huzuni nikifikiria nikitoka pale nje ni moyo unaniuma kweli. Nilikuwa naomba mume wangu niende kwa mama mdogo nikapumzike kidogo.
Sio mbaya, tunaondoka kwa sababu mwenyewe niko nawaza ujue. Hapa kukaa hapa na matatizo yatukuta. Kwani tusiondoke mjini tukapumzike? Tutoke na matatizo ya hapa, kuwazawaza huku napo sio kuzuri.
Sasa mume wangu, tutaondokaje? Eh? Inabidi mimi niende kule nikaandae mazingira, alafu baadaye nitakuja kufuata.
Mke wangu bwana, nibaki menia loni kweli rafiki yangu, ni mwaze mwanangu, nikuwaze wewe au upo kweli jamani, mimi nitatoboa kweli.
Mume wangu, hata usijali. Unadhani basi mimi nitachukua muda? Yaani naenda tu kuandaa mazingira vizuri, alafu chap nakuja kukufuata, tunakuwa wote mjini, tutaishi maisha mazuri tu.
Kwa wiki nafika.
Hata ifiki wiki, yaani mazingira nikishaona yapo vizuri tu nakuja kukuchukua.
Basi kwa maana kama unaenda kesho mimi kesho kutwa.
Sawa mume wangu? Hivyo hivyo, wala usijali. Kwa hilo tu mume wangu, si unajua mimi siwezi kukaa mbali na wewe.
Yaani kwamba unaenda kule unaenda kuandaa na kigodoro cha kupumzikia.
Kila kitu mume wangu.
Maana lazima uandae kweli kishuka cha kujifunika, si ndio?
Kweli. Sawa sawa.
Wewe ukienda nenda kaandae mazingira tu kifupi, yani kaeke mazingira sawa, unajua hapa mume wangu hapa atalala, hapa atakaa, au sio bwana, vitu vyote vinakaa vizuri yani. Tukienda kule manake nikija tu mimi najua pale ndo pa kukaa, pale ndo pa kulala. Kwa hata kama napuyanga puyanga manjiani nikirudi nalala pale, si ndio?
Hivyo hivyo mume wangu, hata hujakosea.
Hapo unajua umeongea pointi kuliko kwenda tu kulupu afu mkae kwa jikoni.
Umeona hapo
Inakuwa sio vizuri na midevu ita ukakaa jikoni tena.
eti
Kubwa zima inaonekana
Karibu mama. Karibu sana.
Asante. Nashukuru kwanza nimekukuta, na kwa sababu sifa zako nimezisikia muda mrefu, nikaamua nije kwako. Lengo langu la kuja kwako ni kwamba mwanangu mimi amenitoroka, ameshawishiwa, ameenda Dar es Salaam. Na huko alikokwenda najua kabisa kuna mambo tofauti tofauti. Sasa ninavyomfahamu jinsi alivyo mwanangu, najua ataingia kwenye makundi ambayo mimi sitayapenda. Sasa lengo langu mganga, umrudishe mwanangu arudi nyumbani hapa.
Sawa mama, nimekusikia. Ni kweli mwanao ameshaishiwa, na vishawishi hivi vimetokana na marafiki zake, na huko anapoelekea si pazuri. Dar ni mji mkubwa, ni mji ambao una kila aina ya starehe na una machafuko mengi, ila mama, nitakusaidia.
Nitashukuru sana mganga, nisaidie ili mwanangu arudi.
Haina shaka.
Fundi umeme.
Sasa hivi nipo kama vile pididi yani. Kulelewa raha sana.
Unalelewa fura wakati mwingine unanunuliwa hadi nguo nini, kula bure, unalala bure. Afu ule mwili sometimes ile unaulalia sometimes moja ile kama mto vile au kama godoro la futi 6 kwa 6. Baby! Ah jamani.
Hey,
Nakusubiri wewe hapa nje mipaka nianze kuchina.
nakuja. Hamna, nilikuwa najiandaa.
Kujiandaa unajiandaa sana mpenzi. Nimekaa hapa mimi mpaka naanza kuchina. Au kwa sababu unalinga una ndimu ya kunichachua mimi.
Hamna.
Sikia mpenzi wangu. Ah, kiukweli umependeza sana. Hata sura kako ako kapoda ulichokipiga na hizo nyusi ulizozibandika humo, kope sio unasemaga kope. Unanichanganya. Jana mimi muda mwingine nalala pale huku nawaza, jamani huyu dada kwani kanipenda mimi? Nina mvuto gani mimi? Sura ipo kama kokwa hii, kanipendea nini? Lakini kumbe tu kwa undani kidogo nina uwensamu.
Tena sana mume wangu.
Haya. Kwa huyo shoga yako ni mbali kutoka hapa?
Hatuwezi tukachukua hata masaa.
Hata masaa.
Ngoja nimpigie simu hapa ili tujue kama yupo nyumbani au vipi.
Basi sawa, mpigie simu. Maana sasa na kikijua sio tena ukatoka hapa ukaanza kuzurura tu. Abu kafika kule hayupo.
Halo. Shoga yangu. Nipo njiani ndio namleta yule shemeji yako ili upate kumfahamu. Sawa. Hapo.
Ah, yupo eh? Kakwambia yupo eh?
Yupo.
Basi sawa, haina shida. Ah, basi tuna hivi hivi hivi.
Hamna nia hapa mume wangu.
Hivi. Basi sawa, tangulia mke wangu nikuone.
Sawa.
Kila nachofanya kieleweki fundi, anatia sala abebe kifundi, mwisho ubaya aibu, ona kayazua, marafiki wa karibu wanamkimbia. Oh, yeah, oh, yeah, yeah.
Ah, we. Ah, kwani huyo shoga yako anakaa nyumba gani? Maana nao tunaongoza mbele tu.
Anakaa nyumba ile pale.
Nyumba hii we yupoje huyo shoga yako yupoje?
Ndio. Mweupe mrefu.
Sura yake nyembamba.
Ndio.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Kila nachofanya kieleweki fundi, anatia sala abebe kifundi, wengine wanapotea, wengine wanakufa. Fundi, fundi, ajui wapi alikosea, ona sasa najuta.